Asanteni. Yeah.
Suzy, kwanza nashukuru kabisa, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sana na finally nimekutana na wewe.
Oh yeah? Yeah.
Posti yako ya pili ya pili kabisa, ya achana na ya kwanza ambayo umeposti, posti ya pili ambayo umevaa kisketi cha blue lakini pia umevaa kitop cheupe.
Okay.
Ni caption ndefu sana inasomeka hapa. Kwanza nilikuwa nataka kuanza kukuuliza kwanza, inasemekana kwamba ni ukweli kwanza una watoto wawili?
Hapana. No, no, sina watoto wawili.
Hauna watoto wawili? Anyways, umeolewa?
No.
Haujaolewa?
Yep.
Caption yako inasomeka hapa, naisoma kwa uchache na nataka nifupishe kwa sababu ni caption ndefu sana.
No, hata usisome sana because unajua watu wengi wananiletea matatizo mbalimbali ambayo wanakumbana nayo kwenye mahusiano. I always talk about relationship. Umeelewa? So watu wanakujaga wananiambia kuna vitu ambavyo wanakumbana navyo kwenye maisha yao na kwenye mahusiano. So wanavyokuja kwangu, mimi nakuwaga navaa ule husika and I'm like, okay, ngoja nivae husika tusikie watu watasemaje. You understand?
Okay.
So that is what I'm doing.
Okay.
Hicho ndo ambacho mimi nakifanya.
Kwa hiyo hiki ulichokiweka ni kwamba ilikuwa ni maoni ya mtu.
Yeah, sure.
Na kwa nini amekufuata wewe?
Sio mimi. Amenifuata mimi because I always talk about relationship. Yani mi ni mtu ambaye najua mahusiano kiundani, you know? So yeah.
Uliwahi somea labda?
No, sijai.
Anyways, kulikuwa kuna attacks nyingi ambazo zinakukuta wewe at that time kipindi upo kazini, na ilikuwa inasemekana kwamba sasa hivi watu wanakuwa wanachukuliwa chukuliwa tu, hawana vipaji lakini wanachukuliwa kwa sababu ya status zao na title zao walizokuwa nazo. That's why tunakuwa tunaona watu ambao hawana professional wanakuwepo kazini. Comment kama hizo kwa upande wako zilikuwa zinakuathiri kwa design gani?
Yani kwamba mimi ndo nimechukuliwa sina I'm not professional ama?
Of course, yeah.
No, hell no. Mimi nimesomea journalism, nimesomea mass communication pia.
Okay.
So mimi nilikuwa najua nini ambacho nakifanya kazini. You understand? And nimepata bado maoni mengi sana, watu wanataka nirudi sehemu ambayo nilikuwa, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani, you know?
Okay.
So watu ambao wanakuwa wanafanya kazi bila kuwa na kusomea au whatever, I think inakuwa ni wrong. Ndio maana tunasikia waandishi wa habari wengi wamejitokeza and vitu ambavyo wanavifanya wengine sio sahihi, you understand?
Okay.
Yeah, lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nafanya nilikuwa nimesomea and bado naendelea kusoma, you understand? Yeah.
Ulishawahi kupata comment kwamba unafanana na mtangazaji mwenzako kutoka Clouds ambaye ni Diva?
Oh, no way. Mimi nafanya na Diva?
Yes, sauti ambayo wewe unayotumia ni the same pia ambayo Diva mna relate.
Mimi? Mimi, no. Mi siwezi nikafanya na Diva kwa chochote kile.
Why?
Diva is Diva and me is me, you know? Yeah, Susan is Susan na Diva ni Diva, dar. Mi na vitu anavyovifanya Diva, Diva always talk about gossip and all stuff and anaongelea pia watu wengine na nini, lakini mimi hujai kunisikia mimi namuongelea mtu vibaya, hujai kunisikia mimi naongea ongea tu ovyo ovyo. Mimi siwezi nikaa naongea ovyo ovyo, dar.
Okay. Kwa hiyo unamaanisha kwamba Diva anaongea ovyo ovyo?
Yeah, so no, no, umenikot vibaya. Lakini mi huwezi ukakaa ukanisikia Suzy anamwongelea mtu fulani randomly like no.
Okay. Speaking of that, kwa watu kama mapresenter wakiwa wanazungumzia vitu vya watu fulani, kwenye upande wa professional yako, how does it feel? Yaani unaichukuliaje?
Ah, kila mtu anafanya kitu ambacho anakiona yeye ni sahihi kwake kukifanya. You understand? And kama mtu anafanya kumwongelea mtu na anaona kwamba ni sahihi kumwongelea mtu, just aendelee, lakini mimi huwezi kunisikia nimemwongelea mtu na nikamwongelea vibaya. Never on earth.
Okay.
Yeah.
Na kwa professional ya Diva kwa kujenga brand yake kwa muda mrefu sana, afu still anazungumzia watu vibaya, especially watu ambao wanamfanya pia apate story kila siku.
Kwa nini unaniuliza mimi about Diva?
Kwa sababu nimepata hii comment kwamba wewe unafanana naye and this time unakataa.
Mi sifanani na Diva, guys. Hell no. Mimi sifanani na Diva and I will never. Yani mimi ni mimi na Diva ni Diva. Dar. Siwezi kama na Diva. Diva mimi Suzy Diva. Come on. Yeah, no. Huyo mtu I think alikuwa amekunywa gongo.
Suzy, tulijua kama umenyoa, kumbe zipo.
Yeah. Yeah, me just I mean guys, that is too much.
Fanya hivi kidogo.
Mshaziona sana. Mshaziona sana.
Bado hatujaziona.
Mshaziona sana, guys. Na sasa hivi zimeota zimekuwa ndefu sana. So I love it so much.
NY inakuwa kama hivyo.
Napenda, nishasema jamani, nishaongea kila kitu about nywele zangu za kwapa, so I don't have to repeat it.
Okay. Labda ulishawahi kuambiwa ukiwa nazo labda baby wako ndo anapenda na vitu kama hivyo.
Yeah, always, nishasema.
Kwenye masuala ya mahusiano uliwahi kusoma hicho kitu labda?
No, hizi zinasaidia. Napenda Paragon babe. A lot of things. Ah, no, guys.
Come on. Come on, come on, come on.
No, nilishasema I talk about this already, so I cannot talk about this anymore.
Okay, Suzy, kwa kumalizia tu kwamba leo tumekuona umependeza sana. Kwanza nani amehusika kwenye mavazi yako leo usiku wa leo?
Huyu aliohusika anaitwa Ellie, anapatikana Sinza and wamenishonea na hii nguo Yeah, ni bei ghali sana.
Kama shilingi ngapi?
Milioni 5 za Kitanzania.
Okay, okay, sawa. Muda sio mrefu hapa tulimuona mwanadada Hamisa pia ameingia kwenye show ambayo this time wote tunakuona umetoka. Sasa tukawa tunajiuliza nani ambaye amemuiga mwenzake, lakini kama tunahisi wewe ndo unaondoka saizi na Hamisa ameingia muda sio mrefu. Nani hapa leo muiga mwenzake?
I think Hamisa atakuwa kaniiga. I think Hamisa atakuwa kaniiga kwa sababu nimekuwa ndani and I was like, oh, Hamisa amevaa kitu nilichokivaa mimi. But I think mimi nimekuwa more classic kuliko Hamisa.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Hapo hapo upande au
Oh yeah, fresh.
I love Rose Ndauka so much. Mimi nampenda sana yule dada and I was like, oh my God, I'm so proud of her kuvalishwa pete and all that. It's a good thing, ni kitu kizuri sana. Yani I'm so proud of her. Namuombea tu Mungu amjalie. Unajua watu ambao tuko kwenye spotlight kidogo waga tunakuwa na maisha magumu when it comes to relationship. Watu wengi ambao wanakuja kwenye maisha yetu, unakuta mtu anakuja kwa ajili ya kupita, you understand? And anahisi kwamba you're there, yani wewe uko after money or something, kitu ambacho it's not. Mimi naweza nika date na mwanaume yeyote ambaye hana hata kama hana hata 100, as long as ananipenda, tunapendana, it's cool. I'm telling you, seriously, hata ambaye hana hata 100, yani mimi I can't.
Diamond yuko single. Diamond, yo. Yo, Diamond yuko single, wewe pia uko single. Any connection labda zikitokea hapa, labda Diamond anakuhitaji.
Eish, I siwezi nikadate na Diamond.
Why?
No, siwezi kudate na Diamond.
Kwa nini? Labda nipe sababu mbili. Two reason.
Siwezi kudate na Diamond. Come on guys, siwezi kudate na Diamond.
Two reason.
Diamond anadate na Tanasha, right?
Two reason.
Is this Tanasha?
Unapenda kudate na mtu gani?
Mtu ambaye yuko very cool, ambaye ana mambo mengi, ambaye hayuko kwenye social media.
Suzy, tutajie.
Mtu ambaye kwenye social media anajipost post all the time. I don't like that kind of guy. Moment ambayo naikumbuka kwenye maisha yangu, moment ambayo naikumbuka kwenye maisha yangu ni niliwahi kudanganya sikukuu ya wajinga kwamba nimekufa, and kama kweli hivi my parents wakaanza kulia, ikafanyika kikao kabisa kwamba Suzy amekufa, amegongwa na gari. That moment I cannot, siwezi kuisahau in my life.
Wewe ulifanya kama ile Meja Kunta.
Ah, no, mimi ilikuwa ni sikukuu ya wajinga, so nikasema kwamba, nikatuma text kwamba nimekufa, yani like habari we naamini ni mzazi wa Suzy, so Suzy amepoteza maisha kwenye ajali ya pikipiki. Yes. So baada ya kusema hivyo, mimi ile message nikaisend kwa my aunt. So aunt yangu akaanza kuisambaza kwa watu. You understand? So amevaa kanga na nini, wanaenda kwa my mom. My mom anashangaa like what is going from nowhere. My aunt alizimia karibia masaa 4. You understand? Kumbe mimi I was lying, man. Kipindi hicho nilikuwa chuo, I was lying. So hicho ndio kitu ambacho siwezi kukisahau kwa sababu it was big deal. My dad alininunia yani for almost 6 months.
Okay, poa. Suzy, kwa kuwa tunavyokujua kutokana na social networks na vitu kama hivyo, utangazaji pia, kitu gani ambacho unajishughulisha wewe kama mwanamke kwenye jamii yako kinachokuingizia pesa?
Nafanya business.
Business gani, Suzy?
Business nyingi, lakini pia Talk to Suzy coming soon. Na narudi kwenye TV soon, guys. So hiyo narudi kwenye TV soon. I know watu wamenimiss sana, napata comments kibao za Suzy unarudi lini kwenye TV, Suzy unarudi lini kwenye TV. Niliamua kujipa time nikae for one year. Mwaka wangu umeisha tarehe 30 mwezi wa tatu nafikisha mwaka mmoja ambao sijafanya kazi na media yoyote.
Na
So
Kwa hiyo tukuone East Africa,
unarudi media gani?
hapana, sirudi East Africa.
Unarudi media gani?
Hapana. Kwa nini Wasafi? No.
Clouds TV,
Hapana.
ETV, ETA au kwenye online TV?
Bana kwenye TV, lakini I cannot say ni TV gani right.
Okay, sawa.
Mwisho pengine ungependa kushare?
La mwisho, I love you guys so much. Yeah.